And they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. And Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord God amongst the trees of the garden. Bwana Yesu asifiwe. And they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni utaratibu ya Mungu ya kwamba kila siku Mungu angekuja kuwa na uhusiano mzuri na mwanadamu, kujulia mwanadamu hali. Bwana Yesu asifiwe. We were created for intimacy. We were created to have that close relationship with God. We were created for fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Hata before assignment kulikuwa na fellowship. Kabla ya assignment ama kabla ya kazi, kabla ya work kulikuwa na fellowship. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mahali hapa tunaona kwamba hii inamaanisha kwamba ilikuwa ni utaratibu ya Mungu, kila siku alikuwa akishuka na alikuwa akishuka personally. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila siku ilikuwa ni utaratibu ya Mungu kushuka na kukuja kukuwa na uhusiano mzuri na mwanadamu, kukuja kujulia mwanadamu hali. Yaani kulikuwa na ushirika mzuri pale kwa Garden of Eden. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na ushirika wa karibu baina ya Mungu na mwanadamu mahali pale.
Amen.
Close relationship with God. Ndio maana tunaangalia returning to intimacy. Kuna shida ilitokea na hiyo intimacy ikaharibika.
Oh yes.
Na leo hii bado kuna kilio mbinguni. Mungu hata asubuhi ile bana anatamani kama wanawake turejee kwa ile ushirika wa kwanza, turejee kama kanisa kwa ile ushirika wa kwanza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatamani kama kizazi hiki tukarejee kwa ile intimacy ya kwanza yenye ilikuwa pale kwa Garden of Eden. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatamani ushirika. Mungu anatamani that fellowship na yeye kabla hata ya assignment. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We were created for fellowship. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa hivi ni fellowship ilianza, si assignment, ni fellowship ilianza, si hizi kazi zingine.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. Leo hii Mungu kama kuna kitu anatamani hata katika kanisa letu la mahali hapa, Mungu anatamani intimacy.
Amen.
Mungu anatamani tuwe na fellowship mzuri na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio ni kitu Mungu anatamani kwa kizazi hiki. Mungu anaulizana, ilienda wapi ile ushirika mzuri ilikuweko? Praise the living God.
Amen.
Returning to intimacy. Kulikuwa na ushirika mzuri sana pale kwa Garden of Eden. Before pulpit kulikuwa na fellowship. Before religion kulikuwa na intimacy. Before the nation of Israel kulikuwa na intimacy pale kwa garden. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla haya mambo yote ambayo imekuja siku ya leo, number one, kulikuwa na fellowship, kulikuwa na that intimacy pale kwa Garden of Eden. Bwana Yesu asifiwe. Na mbingu inatamani kama wanadamu tukarejee kwa ile uhusiano mzuri tulikuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba anatamani tukarejee mahali pale. Praise the living God.
Amen.
Because tuangalie Genesis chapter 2. Genesis chapter 2 verse 7. You are created for intimacy. Bwana Yesu asifiwe. You are created for intimacy. You are created for intimacy. Verse 7 inasema namna gani? The Lord God formed the man from the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and the man became a living being.
Being.
Number one ilikuwa ni kwamba Mungu alipulizia mwanadamu uhai wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndio ilikuwa ni jambo namba ya kwanza. Kabla ya mwanadamu kupatiwa assignment, number one alipatiwa presence. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So before assignment, number one ni presence. Praise the living God.
Amen.
Mwanadamu kabla ya Mungu, kabla ya kupatia mwanadamu mambo mengine, number one ilikuwa lazima ampatie pumzi yake ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tukienda verses 15, teremka tu chini verses 15. Haya mengine inafuata sasa. Verses 15, Genesis chapter 2 15 pale chini. Haya mengine inafuata. Akapatiwa kazi sasa ya kufanya. Genesis chapter 2 15. Yes, the Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to work it And take care of it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla ya kupatiwa kazi, number one, kulikuwa na fellowship. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla ya kupatiwa kazi, number one, kulikuwa na presence. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kulikuwa na intimacy ya kwanza kabla ya haya mengine. Hata siku ya leo Mungu anatamani tukawe na hiyo intimacy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatamani tukuwe na uhusiano mzuri na yeye kabla ya haya mambo mengine, kabla ya haya performance mengine, Activities zingine.
Amen.
Mungu anatamani number one tuwe na intimacy naye. Praise the living God.
Amen. Amen.
Mungu anatamani tukarejee. Praise the living God.
Amen.
Lakini tunajua ya kwamba shida ilitokea, mwanadamu akapoteza intimacy ambayo alikuwa na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushirika wa karibu ambayo ilikuweko ikaondoka baada ya dhambi kuingia. Dhambi haikukuja ikaharibu sheria ama ikaleta namna gani. Madhara kubwa yenye dhambi ilifanya, iliharibu ushirika yenye ilikuwa kati ya Mungu na mwanadamu.
Oh, yes.
Intimacy ikapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Intimacy ikapotea, ndio ni madhara ya dhambi ambayo ilitokea pale kwa garden. Intimacy ya Mungu na mwanadamu, mwanadamu akajificha, hivyo ndio ushirika wa karibu ambayo ilikuweko ikapotea. Hiyo tunaangalia kwa Genesis chapter 3, ukiangalia kuanzia verse 6. Genesis chapter 3 kuanzia verse 6 to 10 tunapata story mahali pale. Genesis chapter 3 verse 6 to 10. Genesis chapter 3 verses 6 to 10. Yes, inatuambia kwamba when the woman saw that the fruit of the tree was good for food and pleasing to the eye, and also desirable for gaining wisdom, she took some and ate it. She also gave some to her husband and who was with her, and he ate it. Verse 7. Then the eyes of both of them were open, and they realized that they were naked. So they sewed fig leaves together and made covering for themselves. Verse 8. Then the man and his wife heard the sound of the Lord God as he was walking in the garden the cool of the day. And they hid from the Lord God who among the trees of the garden. Verse 9. But the Lord God called to the man, "Where are you?" Toka kwa uhusiano mzuri ambao ulikuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ndio ilitokea mahali pale, na mmeona mwanadamu akaondoka akajificha, ushirika ikaharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kanisani siku ya leo haya mambo yanatokea, unajikuta umeblunder, unajikuta umemess, unajikuta umecompromise. Instead ya kuapproach the throne of grace, we unatoroka. Instead ya kuapproach the throne of grace upate mercy, we unatoroka, unaenda unajificha, unakaa nyumbani unasema kanisa sijui nini, kanisa nini. Hapana, instead ya kujificha, rudi kwenye kiti cha neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudi kwa hiyo fellowship, rudi kwa intimacy. Hii ndio ni shida ilitokea mahali hapa, na hata kisasi hiki siku ya leo tumedrift. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi mwanadamu alidrift mahali hapa, akaondoka kwa intimacy, akaondoka kwa fellowship. Hata kisasi ya leo hii tumeondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeondoka kwa uhusiano wa Mungu, tumeondoka kwa hiyo ushirika mzuri na Mungu. Ndio maana kuna kilio mbinguni ya kwamba mwanadamu rejea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You can imagine question imeulizwa kwa verses 9. A very painful question. Where are you? Bwana Yesu asifiwe.
Oh, yes.
A very painful question Mungu anauliza mahali pale. Where are you? Sababu kila siku jioni tulikuwa na ushirika mzuri, lakini leo hii hayuko mwanadamu, umeenda wapi? Hata kuna hiyo swali siku ya leo bado inaulizwa, where are you? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali tulikuwa tunakutana na wewe hayuko tena. Mahali tulikuwa nakutana na wewe kwa ushirika hayuko. Mungu anauliza na where are you? Kwa your sacred place hayuko, where are you? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is that question, where are you? Hata asubuhi ya leo kwa kanisa hili mbingu inaulizana, where are you? Ulianza vizuri na Mungu, ulikuwa na ushirika mzuri na Mungu, what happened? Leo hii umedrift. There is that question, where are you? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulianza vizuri na Mungu, ulikuwa serious na huduma, lakini along the way ukajikuta umedrift, umeondoka kwa laini. Leo hii mbingu inaulizana, where are you? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hakutaka kujua kwamba hii ilikuwa ni question ya location.
Kwamba nikaapa, hapana. Mungu alikuwa anajaribu kumaanisha ni where are you? Alikuwa anamaanisha kwamba where is your heart? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moyo wako ulikuwa umenipatia, lakini sasa hivi where is your heart? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna majira tunakwanga tumejipeana kwa Mungu kabisa, lakini kwa wakati mwingine inafika tuna drift, tunaondoa moyo wetu kwa Mungu, tunaanza kupeleka moyo wetu kwa mambo mengine ya dunia. Tunapenda mengine zaidi kushinda Mungu, tunapatia mambo mengine vipaumbele kushinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana last week tuliambia one of the sacrifice ni sacrifice ya kupatia Mungu nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali hapa pia Mungu alikuwa anaulizana, ile nafasi ulikuwa unanipatia ushirika ilienda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Where is your heart? Alikuwa akijaribu kumaanisha nini pia? Where is your fellowship? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mulikuwa na ushirika mzuri na Mungu, lakini leo hii ushirika imepotea. Mungu alikuwa anajaribu kuambia ni mwanadamu, ushirika imeenda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata sisi siku ya leo kuna majira unajikutanga kwamba ulikuwa na ushirika mzuri na Mungu, siku haingepita kama hujaongea na Mungu, siku haingepita kama hujasoma neno, lakini majira ingine inafika, hata mwezi inaenda hujaomba, wiki inaenda hujasoma neno, na unaona mambo iko sawa. Mpendwa, mambo haiko sawa. Mbingu inaulizana ulienda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tuko kanisani, lakini mbingu inaulizana where are you? Kuna watu tuko kwa madepartment tuna serve, lakini mbingu inaulizana where are you?
Oh, yes.
Kuna watu tunashika mic hapa kila siku, lakini mbingu inaulizana where are you?
Amen.
Sababu kwa rada ya mbinguni ya huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wewe hauko, wewe uko active, lakini unafaa ujue ya kwamba kukuwa active haimaanishi kwamba uko na ushirika mzuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatamani ushirika, Mungu anatamani intimacy kanisa la siku ya leo.
Amen.
Praise the living God.
Amen.
Tunajikutanga kwa hiyo hali, uko active hata kanisani, lakini Mungu akikuangalia anasema hapa ni noma. Praise the living God.
Amen.
Isaya alijikuta katika hiyo hali kwa Isaya chapter 6. Isaya anafanya kazi kabisa, a national prophet, lakini mbingu ikiangalia hayuko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaulizana who shall we send, na Isaya ako mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Before assignment, number one ni intimacy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Before preaching, number one ni intimacy. Before leading praise and worship, number one ni intimacy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anadhamini intimacy number one. Haya mengine itafuata. Praise the living God.
Amen.
Hatukuumbwa kushika microphone. Number one, tuliumbwa for fellowship. We are created for intimacy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sisi tume reverse the order. Leo hii tunafukusana na titles, tunafukusana na positions, tunafukuzana na mambo yote makubwa. Praise the living God.
Amen.
Tumesahau intimacy. You can imagine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anashangaa hii kisasi inaenda wapi? Hii ni kisasi ile ambayo hata mtu anaweza amua kuingia kwenye nguvu za giza ili tu apate nguvu hati ya kufanya huduma. You can imagine, mbingu inashangaa sasa hii. Mtu anaweza amua tu, watu wanaamua tu kufanya sarakasi ili eti kusukuma huduma. You can imagine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nani alikuambia unasaidia Mungu kufanya huduma? Praise the living God.
Amen.
Wewe uliondoka kwa intimacy, rudi kwa intimacy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rudi kwa ushirika.
Amen.
Mbingu inatuuliza ya kwamba siku ya leo, where are you? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko wapi?
Oh yes.
Sisi tunakuona, lakini mbingu ikikuangalia wanasema hauko. Apostle anasema niko na viongozi, lakini mbingu ikiangalia akina Pastor Ndiko anasema wa apostle ako na shida. You can imagine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni backup ya kanisa hili, lakini mbingu ikiangalia sisi wa inasema hakuna intimacy. Mungu atusaidie siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukarejee kwa place of intimacy.
Oh yes.
Place of intimacy, fellowship mzuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utajua namna gani ume drift. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Signs that you are drift from the intimacy. Utajua namna gani ume drift. Utajua namna gani, sababu kuna watu nakaanga tu lakini hatujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number one, hunger for God disappears. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua kabisa mimi niliondoka kwa ushirika, number one, ile hunger and thirst for God iliondoka.
Praise the living God.
Amen.
Ukijikuta kwa hiyo hali, ile hunger, ile kiu ya uwepo, kiu ya Mungu imeondoka, ujue kwamba hapa niko nje, mbingu inaulizana nirudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukijikuta hunger imeondoka, ulikuwa na kiu ya Mungu, uko na kiu ya uwepo, una kiu ya kutafuta Mungu, lakini all of a sudden hiyo kiu imepotea, ujue tu ya kwamba uliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Inafaa urejee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hunger for God imedisappear. Number two, ukitaka kujua kwamba umeondoka, prayer becomes burden. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ilikuwanga ni nyepesi, lakini siku ya leo imekuwa mzigo. Hiyo si kawaida mpendwa, hiyo ni dalili ya kwamba nimeondoka kwa intimacy. Mimi nilishaondoka kwa ushirika na Mungu. Prayer imekuwa burden. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna majira ulikuwa ukiomba, majira ulikuwa ukifunga, majira kuomba kwako ilikuwa unaomba hata 1 hour, lakini leo hii hata dakika 5 una strain. Si normal mpendwa, ulishaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulikuwa ukiomba kwa urahisi, basi siku ya leo maombi unapushiwa, maombi unalazimishiwa, si kawaida mpendwa. Na kanisa ikifika kwa hiyo state, wakati maombi inalazimishiwa, hiyo kanisa iliondoka kwa ushirika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiongozi akifika mahali maombi imekuwa mzito, huyo kiongozi ashaondoka kwa intimacy na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii hata kanisani, praise and worshipers, ukiona kwamba maombi imekuwa ni mzito, ulikuwa ukiomba sana, lakini leo hii hauombi, you have drift. Praise the living God.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ukiona maombi imekuwa mzito, maombi imekuwa mzigo, leo hii unaomba sababu ya, yani maombi kwako leo hii imekuwa ni sawa na task, imekuwa ni sawa na kazi. Yani kitambo maombi ilikuwa ikiflow, lakini leo haiflow, unalazimisha. Ujue ya kwamba nime drift. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inafaa urejea kwa intimacy. Number 3, ukitaka kujua kwamba nimeondoka, sin becomes comfortable. Bwana Yesu asifiwe. Sin becomes comfortable. Kuna majira kwako ilikuwa die, ulikuwa una value holiness, ulikuwa una value purity, lakini kuna majira fulani imefika hata kucompromise hauoni shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una compromise na unaendelea na safari, hauoni shida. Mpendwa, usha drift. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kwamba wakati uko na uhusiano mzuri na Mungu, Roho Mtakatifu analeta conviction ndani yako, analeta conviction ndani yako, lakini wakati umeondoka kwa intimacy, hiyo conviction hata hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inakuwa ni shida kubwa sana. Ukiona mtu leo hii ameanza kuingia kwa dhambi kiholela, umeanza kuingia kwa dhambi za siri, ujue ya kwamba you have drift. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umedrift from the intimacy. Inafaa urejee mahali pale haraka sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inafaa turejee mahali pale. Kwa Biblia kuna watu wengi sana ambao walitembea na Mungu, na walipotembea na Mungu walikuwa karibu na Mungu. Tunaona kwamba siku zote waliogopa dhambi sana, walitoroka maovu. Angalia kisasi ya Shadrach, Meshach na Abednego. Hii ndio ni generation ambayo ilikuwa inatembea na intimacy ya Mungu, walikuwa na ushirika wa karibu na Mungu. Hata wakati wanalazimishwa wafanye dhambi, wanasema ni heri tuingie kwa moto. That generation ndio tunatamani siku ya leo.
Oh, yes.
Generation ambayo ina value purity, generation ambayo ina value holiness, sababu wako na that intimacy with their Father.
Amen. Oh, yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati una ushirika mzuri na Mungu mpendwa, dhambi itakuwa unatoroka. Kuna dhambi itakuwa hutaki kucompromise. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hizi njia ndogo za mkato mkato utakuwa unaepa because una value Mungu wako, unampenda na ukimpenda of course lazima utatoroka dhambi.
Amen.
Lakini ukijikuta kwamba leo dhambi imekuwa comfortable kwako, ni hatari sana.
Oh yes.
Umedrift. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii shida ilitokea Isaya pia, kwa Isaya chapter 6 pale. Jamaa alijikuta amekaa mahali in a wrong environment, mahali watu wananong'ona maovu. Hata yeye pia akajikuta anaanza kunong'ona maovu na akaendelea na huduma tu kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona leo hii dhambi imekuwa comfortable kwako, ulisha drift. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatuuliza turejee siku ya leo.
Oh yes.
Ni wapi hapo umedrift? Mungu anauliza urejee kwa intimacy siku ya leo. Alikuumba kwa ajili ya ushirika mzuri naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii Mungu anaulizana turejee. Praise the living God.
Amen.
Where are you? Hiyo question bado inauliza siku ya leo. Where are you?
Amen.
Hiyo ni swali inaulizwa siku ya leo. Tuko kanisani lakini wanauliza tuko wapi?
Oh yes.
Walikuwa kwa garden lakini wanaulizwa wako wapi.
Amen.
Leo hii tuko kwa ministry lakini mbingu inauliza, where are you? Worshipper, where are you? Intercessor, where are you? Prophet, where are you?
Amen.
Evangelist, where are you? Tuko kwa huduma lakini kuna question, where are you? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, hiyo ni very painful question. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uko kwa shughuli lakini wanaulizana where are you?
Amen.
Na pia Mungu akajikuta kwa hii hali kwa Ezekiel 22:30. Watu wako mahali pale, wako mahali pale, intercessors wako mahali pale, lakini kulikosekana na mtu hata kusimama kwa pengo. Si eti hakukuwa na mtu akusimama kwa pengo, walikuweko, lakini hakukuwa na mtu ambaye ana intimacy na Mungu wake. Hakuna mtu ambaye alikuwa na ushirika mzuri na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wenye walikuwa mahali pale walikuwa wanafukuza matitle, walikuwa wale mapro, walikuwa pale manabii wa titles, intercessors wa titles, na wako hata siku ya leo kwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wa titles, lakini watu wa intimacy ni wachache. Praise the living God.
Amen.
Where are you asubuhi ya leo? Mungu anauliza, where is your prayer life? Where is your sacred place?
Amen.
Umeabandon kabisa, umeachana nayo. Mulikuwa mkikutana na Mungu kwa pale kwa your sacred place, leo ume neglect kabisa. Where are you?
Yes.
Leo kiti, kulikuwa na kiti yako na ya Mungu mahali pale, mnakutana mahali pale siku zote mkifanya ushirika, lakini leo iko na kiti kimoja ya Mungu mahali pale, yako iko empty. Where are you?
Oh, yes.
Where is your purity? Kuna wakati ulikuwa ukivalue holiness kabisa mpendwa, but leo you are compromising. Where is your holiness? Where is your obedience? Kuna wakati ulikuwa ukiobey Mungu kabisa, lakini leo hii Mungu anashangaa kwa nini mtoto wangu hata kuniobey imekuwa ngumu. Disobedience imejaa ndani yake. Where is your obedience? Praise the living God.
Amen.
Hiyo ni swali leo hii tunaulizwa. Turejee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Returning to intimacy. Returning to intimacy.
Amen.
Mungu anadhamini ushirika kuliko kila kitu. Mungu anadhamini ushirika kuliko kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu akipata mwanadamu ambaye ako serious na ushirika, Mungu anatembea na mwanadamu hiyo.
Amen.
Kuna kisasi ya Henok, kisasi ilikuwa imeharibika, lakini Mungu akachagua akapata Henok ambaye alikubali kutembea na yeye. Mungu akatembea na Henok. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata akaona kwamba Henok azikae hapa tena, wacha aende. Mungu akipata mwanadamu hata mmoja kwa kisasi ambaye ameamua kuwa na ushirika, Mungu atatembea na huyo jamaa mmoja.
Amen.
Kwa kanisa, Mungu akipata mtu mmoja ambaye amemaanisha kuwa na ushirika mzuri na Mungu, Mungu atatembea na huyo mtu mmoja.
Oh, yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndo ni Mungu alitembea na Henok. Angalia Moses, jamaa anaambia Mungu kama hakuna uwepo wako hakuna kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani jamaa ana value hata success kushinda nini? Ana value success, yani ana value presence kushinda hata success. Bwana Yesu asifiwe. Ana value presence kushinda hata position ya leadership.
Oh yes.
Watu ambao walitembea na Mungu walivalue intimacy, maana Mungu alikuwa akiongea na Musa face to face, sababu ya ushirika mzuri na Mungu na mwanadamu. Na Mungu anatamani tuende hiyo viwango siku ya leo kama kanisa la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Viwango vya kutembea na Mungu, viwango vya kuwa na ushirika mzuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatamani tufike kwa hiyo majira. Angalia mtu kama David, hadi tunaambia kwamba Mungu anasema kwamba man after my own heart. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ya intimacy. David anasema namna gani kwamba kuna jambo moja nalitamani nalo ndilo nitakaloliomba, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Intimacy, yaani watu walitamani Mungu kushinda hata leadership, watu walitamani Mungu kushinda success, watu walitamani Mungu kushinda drones. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alitamani Mungu kushinda hata battles zozote ambayo alikuwa ana fight, alitamani Mungu. Na Mungu anatamani tufike kiwango siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia Jesus sasa, angalia Yesu Kristo. A perfect example of man ambaye alitembea na intimacy na Mungu wake. Yaani tunaambia kwamba kila siku jioni Yesu alikuwa akijitenga na kuenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye ana intimacy anajitenganga na kwenda kufanya ushirika na Mungu wake. Angalia Yesu mwana wa Mungu ambaye ako na kila kitu, lakini anajua kwamba kabla ya Hii mission number one ni intimacy na baba yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla ya hii kazi ambayo nimepatiwa, yes, kazi ni mzuri, lakini number one, kila siku jioni ni lazima niende nifanye ushirika na Baba.
Amen.
Hapo ndio ni Mungu anatamani tukafike, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini leo hii kuna distractions mingi siku ya leo ambayo imekuja ndani yetu.
Oh yes.
Jinsi Martha alikuwa distracted. Mary ana make the right choice, anaamua kukaa the feet of Jesus.
Yes.
Lakini Martha anaamua anakuwa busy, so ako busy busy busy. Kuna watu siku ya leo kwa hii kisasi tuko busy, tuko busy kabisa, lakini Mungu akituangalia hatuko kwa intimacy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hataki mfanyie kazi. Praise the living God.
Amen.
Mungu anatamani namba one ufanye ushirika mzuri na yeye. Praise the living God.
Amen.
Fanya ushirika mzuri na Mungu, haya mengine itakuja baadaye. Fanya ushirika mzuri na Mungu, assignment itakuja baadaye. Fanya ushirika mzuri na Mungu, hizi baraka zingine ambazo dunia inatafuta itakuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Number one ni intimacy. We have to return to the place of intimacy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tufike mahali pale, na tukifika mahali pale hata kanisa itakuwa na kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuongoza mtu ambaye ako na ushirika mzuri na Mungu ni rahisi sana. Kuongoza mtu ambaye ana ushirika yake na baba yake iko sawa, huyo kumwongoza ni rahisi sana.
Amen.
Lakini kuongoza mtu ambaye alisha drift ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia twende huku, yeye anaenda huku, full of disobedience, full of rebellion. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu ambao washa drift ndio shida yao, ni ngumu kuwaongoza kabisa. Na kanisa ikijaa watu ambao wamedrift, wame backslide, wameondoka weponi, kanisa inakuwa lukewarm. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana kanisa kwa Revelation inaambiwa upendo wenyu wa kwanza ulienda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa ikifika hiyo state ni hatari sana. Upendo ya kwanza iliondoka, ile kiu ya Mungu ilishaondoka, that hunger ilishaondoka. Leo hii imekuwa tu ni performance. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii makanisa mengi wapendwa, imekuwa tu ni performance, imekuwa ni mijengo mikubwa mikubwa, lakini yale yanatendeka ndani, Mungu anashangaa. Wanadamu, wanadamu, ushirika yeye ilikuwa mzuri, ilienda wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpendwa, let us value intimacy.
Amen.
Leo hii return to the place of intimacy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Return to the place of intimacy. Wachana na hizi mambo mengine yote, itakuja. Wachana kufightia position. Hapana, position inapeanangwa kwa place of intimacy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wachana na hiyo mambo ya maposition.
Oh, yes.
Tunapigana because of position. Wachana na hiyo.
Amen.
Number one, wewe kuwa na ushirika mzuri na Mungu. Mungu mwenyewe atasema who shall we send? Anasema niko na kijana yangu hapa, wacha ni mtume Brazil.
Amen.
Baba alisema anapenda Brazil. Bwana tumwe Canada, nimupatie Australia because of intimacy. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndio Mungu anatamani tuende kwanza tufanye ushirika na yeye, alafu tutatumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Yesu hakuwa anaita hakuwa anaambia watu kuja nikutume, hapana. Number one alikuwa anawaita wakuja wafanye ushirika kuwafundisha. Number two ni kuwatuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata leo hii Mungu anatuita kwa fellowship, Mungu anatuita kwa intimacy. Hizi zingine zitafuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tume reverse the order. Leo hii number one, we are fighting for position. We are fighting kuonekana. We are fighting for visibility. Leo hii ni competition. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuachane na haya mengine yote, turudi kwa place of intimacy.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame waambie Mungu tu jambo moja. Tusimame waambie Mungu dakika moja. Ambia Mungu jambo moja. Where umedrift wapi? Ni wapi umedrift asubuhi ya leo? Ni wapi leo hii wewe umeondoka? There is a question, where are you? Where are you? There is that question naulizwa asubuhi ya leo. Where is your prayer life? Ulikuwa serious na Mungu. Where is your prayer life? Where is your purity? Where is your obedience? Leo hii there is that question naulizwa. Oh my Father, ambia tu Mungu akusaidie. Asubuhi leo Baba akusaidie. Baba akurejesha asubuhi ya leo where you have drifted. Mungu akusamee asubuhi ya leo. Ule reverse order. Leo hii uliacha kufanya ushirika na yeye, umekuwa distracted mpendwa, wewe umekuwa distracted, umewacha ushirika, umewacha your sacred place. Leo hii your fire imekufa, but Mungu anaulizana, come back to me, come back to intimacy, Come back to fellowship. Leo hii Baba anaitana, come back to fellowship, come back to your prayer life, come back to obedience. Leo hii there's that question, where are you? Where are you? Where are you? Oh my Father, utusaidie Jehova, utusaidie my God, help us, oh Jehovah. Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tusaidie asubuhi ya leo Jehova. Tunatamani kutembea na ushirika mzuri nawe Baba. Kwa mara nyingi tumekuwa tukiondoka tu Jehova, tumekuwa busy kwa activities mbalimbali, lakini tuliondoka kwa intimacy. Lakini asubuhi leo tunatamani kurejea kwako Baba, turejeshe tena kwa ushirika my Father. Kama taifa turejeshe, kama kisasi kiturejeshe my Father. Tutamani kwa kisasi ambayo itatembea katika ushirika mzuri na wewe Baba, na pia utusamee my Father mahali tuliondoka kwa ushirika mzuri na wewe Baba, tukawacha our sacred place, tukaondoka, tumekuwa busy, tumekuwa distracted Jehova. Lord have mercy na utusamee si Jehova, tusamee asubuhi ya leo Baba. Tumekuwa kwa huduma, hata tumekuwa tukishika tukiongoza, lakini tuliondoka kwa place of intimacy. Tusamee my Father. Tumekuwa with full of activities, lakini tuliondoka kwa place of intimacy. Tusamee my Father. Leo hii have mercy Lord and forgive us Jehovah. Saidia kanisa lako Baba, tutembee na intimacy siku zote. Kama kuna jambo moja tunatamani kama kanisa hili Jehova, liwe kanisa ambalo litatembea Baba na ushirika mzuri na wewe. Tusaidie my Father, uongozi wa mahali hapa tusaidie, praise and worshipers wasaidie Baba. Oh God, intercessors wa kanisa hili tusaidie. Tunatamani kuwa na ushirika mzuri na wewe Jehova. Baba, tujaze tena Jehova. Bacha siku ile kuwe na ujazo tena, kuwe na ujazo tena kwa kanisa lako Baba, kuwe na ujazo tena kwa viongozi Baba, kuwe na ujazo tena kwa waimbaji, kwa intercessors. Oh my God, tujaze tena kiu ya uwepo wako na kiu tena Baba ya ufalme ikajae tena kwa ajili ya utukufu yako. Pokea sifa zote, pokea shukrani zote. Tuomba haya kwa jina safi la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen, amen, amen. Bariki.